Lakini nimeambiwa na taarifa kwamba katika hizo pesa bilioni 2.5, milioni 100 au 200 imekwisha chezewa na wajanja. Sasa niagize Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unavyo vyombo vyako vya ulinzi na usalama, hizo fedha zilizochezewa watuambie wamefanyia kitu gani, na kama je kilipaswa hicho kitu kifanyike, maana jengo halipo, huo mchoro wenyewe tunaambiwa haupo, lakini mchoro wa nini wakati michoro tunayo standard?
Waziri Simbachawene akiwa katika ziara siku moja mkoani Geita, akizungumza na watendaji na wananchi, anashangazwa kwa kuona halmashauri haijaanzishwa.
Kuagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia rasi aanzishe mchakato mapema wa ujenzi wa hospitali ya mkoa. Serikali imetoa fedha hiyo bilioni 1.8, lazima ujenzi uanze ili wananchi hawa waendelee kupata huduma ya rufaa ya matibabu kwenye mkoa wao.
Pia ametoa agizo kwa halmashauri zote nchini kutotumia fedha za ruzuku za maendeleo kwa ajili ya semina za mafunzo au posho, kwa kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Akizungumza, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Geita, Leonard Bugomola, amesema atatekeleza maagizo yaliyotolewa.
Nikuhakikishie pesa zote zilizokuja na kuhakikishia kwamba mimi pamoja na madiwani wenzangu tutakwenda kufanya kazi kuhakikisha kwamba ile fedha inakwenda kufanya kazi kama ilivyopangwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa Geita.
Pamoja na hayo, Waziri Simbachawene amepongeza jitihada za mkoa wa Geita katika sekta ya elimu kwa kushika nafasi ya kwanza kitaifa, pamoja na kuwa na changamoto ya shule moja kuwa na wanafunzi 5,000, lakini pia uchache wa shule.
Pesa kwa ajili ya kujenga vyumba 13 vya sekondari mapato ya ndani na vyumba 31 kwa shule ya msingi, jumla ya vyumba 44. Tuna uhaba kwa primary peke yake zaidi ya vyumba 900, lakini kwa sekondari kama vyumba 80.